Jumapili tarehe 8 mwezi wa 9 2019, nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania, kuliko sheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Mzalendo likipambwa na habari kubwa inayosema Stars fyeka hao Burundi. Mgunda asema tumejipanga vizuri kuhakikisha tunashinda mchezo huo. Leo kupigania uhamisho. Na habari nyingine anasema Yanga ya banwa nikitoka sare na Pamba ya Mwanza. Na habari nyingine katika gazeti anasema Rais Shein mgeni rasmi, mrithi wa magoli afunguka. Na gazeti jingine, gazeti Mwananchi likipambwa na habari kubwa inasema kufuzu kombe la dunia, rekodi za Ibeba Stars ikicheza na Burundi. Mtendaji mkuu mpya Simba Sports Club aanza na Kiswahili. Zahera aifananisha Yanga na Barcelona. Habari kamili katika ukurasa wa 31. Na gazeti Mtanzania linapambwa na habari kubwa inasema hatuwaachi ni hao Burundi. Na habari nyingine katika gazeti nasema mrithi wa magoli atamba kuipaisha Simba kimataifa. Gazeti ya Habari Leo linapambwa na habari kubwa inasema Stars kufa au kupona leo. Samatta awaita mashabiki taifa. Na habari nyingine nasema mtendaji mkuu Simba aahidi makubwa. Gazeti Tanzania Daima lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema tukawafyeki Burundi taifa. Yanga atembeza mkwanja kuwazima Zesco. Bosi mpya Simba aahidi makubwa. Na habari nyingine nasema Eto'o asema bye bye, asanteni na wapenda sana, ni baada ya kustaafu soka la kimataifa. Habari kamili katika ukurasa wa 18. Na gazeti mahususi kabisa kwa baadhi ya michezo, gazeti Dimba likipambwa na habari kubwa inayosema Okwe kabidhi mrithi wake Simba. Yanga Mwanza ni fedha mzuka. Zahera awamwagia dola timu yake. Molinga atoa mkosi apiga bonge la bao. Bosi mpya Simba apewa mikoba. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Na habari nyingine nasema striker Zesco apata majanga. Yanga sasa washindwe wenyewe. Eto'o ndio basi tena. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na habari nyingine nasema Samatta kuongoza kuifyeka Burundi. Stars versus Burundi. Alves kicheko Neymar kuiokoa Brazil. Noma bali amshukia vikali Zidane. Habari kamili katika ukurasa wa 24. Na ukurasa wa mwisho gazeti na pambo na habari kubwa nasema mleteni Guardiola wataka mabosi Man City kumshusha Lionel Messi Etihad. Na habari nyingine nasema Jay-Z alifurahi Lukaku kuhama United. Na habari nyingine nasema mama bali amshukie vikali Zidane. Namna gani tena? Basi na gazeti lako hilo. Na gazeti Mwanaspoti lenyewe napambwa na habari kubwa nasema nyie Yanga mmesikia? Bosi Simba ashuka na nondo tatu. Atambaa na nyota wa Mo Dewji. Simba hii sasa mtaisikia tu. Kufuzu Euro 2020 leo Jumapili ni Finland versus Italia saa 3:45 usiku. Stars fikelea Burundi leo Jumapili saa 10 kamili jioni katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Na Samatta Msuva wamtisha Saido Berahino Mavugo. Matajiri Yanga hawapoi, waibuka na mbinu mpya. Wambura asema Simba Yanga zinahusika na viporo. He Molinga ndio kaanza mambo huko baada ya kutupia goli lake hilo. Na ukurasa wa mwisho gazeti la Mwanaspoti unapambwa na habari kubwa inasema tunawamisi. La Liga ataka Jose Ronaldo warudi upya. Ndio gazeti la Mwanaspoti likihitimisha kurasa za mbele za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Jumapili tarehe 8 mwezi wa 9 2019. Kabla tujaondoka, tutazame zile katuni katika magazeti haya. Katuni ya kwanza ipo katika gazeti la Dimba ikiwa ni katuni ya kijiwe chetu. Kuna jamaa tu hapo kachekelea anasema leo leo watalala na viatu. Ni hao Burundi, na maana tutawakimbiza kweli kweli. Na katuni nyingine gazeti la Tanzania Daima ikiwa ni katuni ya Wakudata. Wakudata hapo bana yupo na dokta. Dokta anamwambia Wakudata, wewe una upungufu wa madini ya chokaa. Wakudata anajibu anasema, kwa hiyo itabidi uanze dozi pamoja na lishe. Wakudata anajibu anasema, lishe nini wewe niambie ninunue kilo ngapi za chokaa? Basi ni Wakudata akihitimisha kurasa za mbele za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Jumapili tarehe 8 mwezi wa 9 2019. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana na Jumapili.